Alimamu Shafii rahimahullah anasema, ifu taifu nisaukum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimi man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami ya hatikan huruma arrijali wa qati'an subul almawaddati ishta ghayra mukarrami law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan lihurmati muslimi. Alimamu Shafi'i, sikiliza maneno yake na sikiliza namna anavyotufahamisha ya kuwa malipo ni hapa duniani. Anasema, ifu taifu nisaukum fil mahrami, e jamaa, jizuieni na uchafu wa zina ili wanawake wenu majumbani mwenu wapate kujizuia na uchafu huo. Watajannabu ma la yaliqu bimuslimi, epukeni kuyafanya yale ambayo hapaswi mu'min kuyafanya. Man zana bi alfai dirhami, atakayezini kwa dinar 2000, atakayezini kwa pesa, fi baitihi yuzna bighairi dirhami, basi kwa taarifa yako nyumbani kwako kutaziniwa bure kabisa. Man zana bi alfai dirhami, atakayezini kwa dinar 2000, atakayemlaghai binti wa watu kwa vijisenti vyake, kwa shilingi zake, kwa rial zake, kwa dola zake, basi nyumbani kwake, fi baitihi, nyumbani kwake, yuzna bighairi dirhami, nyumbani kwake kutaziniwa bila ya pesa. Kisha akaendelea akasema, manzana, atakayezini, yuzna bihi, naye atakuja kuzini watu, walau bijidarihi, walau kwenye ukuta wake. Lau kunta ya hadha labiban fafahami, kijana, kama kweli wewe ni genius, kama kweli wewe una akili, kama kweli wewe ni kichwa, lifahamu vizuri hili kwamba atakayezini naye ataziniwa hata kupitia katika ukuta wake. Inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Anasema al-Imamu Shafi'i, inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Fa in aqradtahu, utakapoichukua deni hilo, utakapokopa deni hilo, kana alwafa min ahli baitika fa'lami, basi urejeshaji utatoka nyumbani kwako kwa familia yako. Hili litambue vizuri kabisa. Ukiona dada yako hajatulia, ukiona binti yako hajatulia, ukimwona mke wako wa ndoa hajatulia, ukimwona mama yako mdogo hajatulia, ukimwona hata mama yako mzazi hajatulia, kaeni mufanye research. Miongoni mwenu kuna mabingwa wa kukopa, akina mama nyumbani wanarejesha madeni yenu. Ya hatikan huruma rijali, ewe mwenye kuvunja heshima za watu, ewe mwenye kukiuka heshima za watu na kuvunja heshima za watu kwa kuwachukulia mabinti zao, dada zao. Waqati'an subul almawadda, ewe mwenye kukata upendo baina ya familia kwa kuharibu Mabinti zao, ishta ghaira mukarrami, maisha yako siku zote yatakuwa ni maisha dhalili, hautokuwa na heshima hata kidogo katika ulimwengu huu. Lau kunta hurran min sulalati tahirin, lau ungelikuwa wewe ni muungwana na si mtumwa, lau ungelikuwa umetokana na nasaba iliyo safi, ma kunta hattakan lihurmati muslimi, basi usingelionekana ukivunja heshima za Waislamu kwa kuwazini mabinti zao, dada zao na mama zao.